Okay, habari yako mama?
Salama salama.
Naona umependeza mama. Una furaha.
Asante, asante.
Okay, ulivyokuwa unakuja kuna picha ya Kanumba. Baada ya kuiona ni kitu gani ambacho ulikifeel moyoni mwako baada ya kuiona?
Of course lazima nifili Kanumba ni mwanangu, hata kama amefariki, lakini he's still my son. Siwezi kumkana.
Sawa, na kwa nini upo hapa leo labda kwenye uzinduzi wa filamu ya Gabo? Kuna nini?
Hapa nawashukuru kampuni ya Gabo walioandaa hii filamu, wamenikaribisha, wamenifuata nyumbani, wameniandaa usafiri wa kwenda na kurudi, wakanipa heshima zote. Na nilipofika hapa nikakuta bado wanaendelea kumwenzi mwanangu, kwa hiyo nikaona ni bado wanaendelea kunipa heshima yangu.
Okay, wewe kama
Mimi kama Mama Kanumba nilivyoiona lazima nilishtuka. Kama Mama Kanumba, lakini nimetoa machozi sio ya huzuni, ni ya furaha kuona kwamba kumbe Kanumba bado anaishi.
Okay, sawa. Baada ya kuona kazi ya Gabo Zigamba, kuna maneno gani ambayo au kuna kitu gani ambacho umekiona juu ya Zigamba au mbele ya Zigamba Gabo unaweza ukakisema ukawaambia Watanzania bwana Gabo mimi namuona hivi baada ya kuiona kazi yake leo?
Kwa kweli Gabo.
Gabo Zigamba. Yeah.
Kwa kweli anacheza vizuri, anauvaa husika vizuri, anajituma, yani anaweza.
Unaposikia kauli wanaposema mitaani huko labda Gabo bwana naona kama anamlisi au anamrithi nani Kanumba, wewe unaona kitu gani hapo? Unaweza ukatoa kweli?
Mimi nafurahi. Maana yake mimi sipendi ile ya kusema oh Kanumba kafa, tasnia imekufa, hilo neno mimi silipendi. Sasa wanavyosema Gabo anamrithi, mimi nafurahi kwamba tasnia izidi kusonga mbele na vijana waweze kupata ajira. Na katika filamu hii umeona Sterling alikuwa mmoja tu, yani star ni mmoja tu Gabo, lakini walio wote walikuwa underground, lakini wameitendea haki.
We.